Ningetaka kuwasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Tunaweza kuinuka. Tutaomba. Baba yetu Mwenyezi Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, Baba, tunakaribia enzi yako, tunatoa shukrani zetu. Na Mungu wetu, tunajua ni wewe peke yako unayestahili sifa na ibada kila wakati, na umejaa fadhili na rehema. Na Mungu wetu, tunaona fadhili zako na rehema juu ya maisha yetu kila siku. Baba, tusaidie tuzidi kuzama katika Yesu Kristo, na siri ya Mungu ambayo umefunua siku ya leo Bwana, pate makazi katika nafsi ya kila mmoja wetu, tuweze kuwa kila mmoja dhihirisho la Bwana Yesu Kristo wakati huu wa jioni. Asante Mwenyezi Mungu, ninaomba ya kwamba utakase maisha yetu kwa kila njia na uondoe hatia zote Bwana, tufanye wenye haki kupitia damu ya mwanakondoo Yesu Kristo. Unajua Bwana haja za kiroho za kila mmoja wetu. Ninaomba ya kwamba haja hizo Bwana uweze kukutana nazo, usaidie kila mmoja wetu. Unajua udhaifu, na ni wewe Bwana uwezaye kusaidia mwanadamu katika udhaifu wake. Basi na ukasaidie kila mmoja wetu. Naomba ya kwamba uweze kugusa mili ya wale wote ambao wanateseka kwa sababu ya maradhi, na uondoe maradhi. Wewe ni Yehova Rafa, wewe ni jana, leo na hata milele, na nguvu zako ni zile zile Bwana. Kwa hiyo ninakusihi Bwana uponye wote ambao ni wagonjwa. Kupitia neno lako ninaomba ya kwamba utuimarishe siku ya leo Bwana, ili Bwana tuzidi kusonga katika hii safari, tusikwame mahali pamoja, lakini tusonge tukielekea ukamilifu kimo cha Yesu Kristo. Mungu wetu, naomba ya kwamba mapenzi yako makamilifu yafanyike, na naomba kwa imani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Ningetaka tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Matendo, Matendo 9, Matendo 9, tusome kutoka mstari wa 10 mpaka mstari wa 18. Biblia inasema, basi palikuwapo Dameski mwanafunzi jina lake Anania. Bwana akamwambia katika maono, Anania. Akasema, mimi hapa Bwana. Bwana akamwambia, simama, enenda zako katika njia iitwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angalia, anaomba, naye amemuona mtu akiingia na kumwekea mikono juu yake apate kuona tena. Lakini Anania akajibu, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi, mabaya mengi aliyowatendea watakatifu wako Yerusalemu. Hata hapa ana amri itokayo kwa wakuu wa makuhani awafunge wote wakuitiao jina lako. Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule changu kwangu, alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli. Maana nitamuonesha yaliyo mengi yatakayompasa kuteswa kwa ajili ya jina langu. Anania akaenda zake, akaingia mle nyumbani, akamwekea mikono akisema, ndugu Sauli, Bwana amenituma, Yesu yeye aliyekutokea katika njia uliyoijia, upate kuone tena ujazwe Roho Mtakatifu. Mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba, akapata kuona, akasimama, akabatizwa, akala chakula na kupata nguvu. Bwana bariki neno. Tunaweza kuketi. Ningetaka kuingia juu ya mwaminio kuingia na kudumu nafasini yake. Mwaminio anafaa aingie na kisha adumu katika nafasi yake. Na tunajua ya kwamba Mungu alitengeneza kila kitu kabla ya misingi ya ulimwengu. Na huwa tunasema tu vile ambavyo ujumbe unasema. Kwa mfano, tunasema ya kwamba tunapokuja katika haya maisha, Tunakuja katika haya maisha ili uweze kuthibitisha nafasi yako maishani. Na hiyo inamaanisha kwamba ikiwa ni kuthibitisha nafasi yako, inamaanisha ni kitu ambacho kilifanywa kabla ya misingi ya ulimwengu, lakini sasa unakuja katika haya maisha uthibitishe kile Mungu alifanya katika nia yake. Ni kama wakati tuseme, kwa sababu tunaishi wakati wa information age, wakati wa mambo ya digital, kuna wakati unaweza kuambiwa hapa tunahitaji password. Utengeneze password uweke hapa, na baada ya kuandika password hiyo mpya unaambiwa hapo chini confirm, yani thibitisha, na inamaanisha ni kurudia vile ulikuwa umeandika hiyo password mara ya kwanza. Hivyo ndivyo ilivyo wakati unakuja katika haya maisha. Mambo yote Mungu alikamilisha kabla ya misingi ya ulimwengu. Lakini wakati unakuja katika haya maisha, unakuja ili uweze kuthibitisha kile ambacho Mungu alifanya kwa kuishi maisha hayo, kwa kufanya mapenzi ya Mungu. Kwa kufanyika mapenzi ya Mungu, unathibitisha vile Mungu alikuwaza kabla ya misingi ya ulimwengu. Na hakuna kitu tunaweza kubadilisha. Kile tunaweza kufanya ni kutambua nafasi yetu. Hicho ndicho tunaweza kufanya, kutambua nafasi yetu, na tukisha kutambua nafasi yetu ni hii, tudumu na tuishi na tutembee katika hiyo nafasi. Kuna watu wakati mwingine waaminio wanaweza kupata wazo tofauti ambalo sina kimaandiko. Kwa mfano tunaweza kumuona Yakobo na Yohana. Biblia inasema ya kwamba siku moja walimwendea Yesu. Na walipomwendea Yesu, walikuwa wanataka Yesu Kristo awajalie ya kwamba atakapoketi katika ufalme wake na wao wataketi pamoja naye, mmoja kushoto na mwingine kulia. Yesu akawaambia nafasi hizo ni kwa ajili ya wale ambao waliteuliwa. Walikuwa wanataka nafasi ambayo sio yao. Na huwezi kufanya application ya nafasi hizi kwa sababu Mungu aliteua kabla ya misingi ya ulimwengu. Na ukiangalia vile pyramid imetengenezwa, ule mfano wa pyramid ambao nabii alichora, kwa sababu jambo hilo hilo ndilo litakuwa katika ng'ambo ile nyingine, katika dunia mpya. Hapo mahali ambapo Yohana na Yakobo walikuwa wanataka kuketi, hiyo haingekuwa nafasi yao, kwa sababu ukiangalia vile pyramid imewekwa, wale waaminio wanaishi saa hizi ndio wamekaribia kiti cha enzi kuliko wengine. Kwa hivyo hiyo nafasi haiwezi kuwa ya watu ambao walikuwa wanaishi zamani zile, ukiangalia ule mchongo pale. Kwa hivyo Yesu akawaambia ya kwamba hizo nafasi Mungu ameshatoa kimbele na hakuna kitu ambacho kinaweza kubadilishwa. Na inakuwa ni vizuri sana wakati tunatambua nafasi yetu na kutembea katika hiyo nafasi na kudumu katika hiyo nafasi. Na ni vizuri sana wakati mwaminio anaridhika katika nafasi yake, kwa sababu kuna watu ambao hawaridhiki na nafasi yao, angetaka nafasi nyingine, kama vile Kora alikuwa amepatiwa mahali na Mungu. Kora alikuwa Mlawi kama Musa, hata alikuwa binamu yake Musa, na Walawi walikuwa na kazi nyingi, hata kama wote hawakuwa makuhani, lakini walikuwa na kazi ambayo ilikuwa inahusiana na yale maskani. Na hakutosheka na hiyo nafasi, akaanza kutamani nafasi ya Musa na Aaron, na mwishowe akaangamia kwa sababu ya kwenda nje ya mapenzi ya Mungu. Na hata wakati wana wa Israeli walifika kule nchi ya ahadi na wakafanya vita, wakaanza kuingia kila mmoja katika nafasi yake, na Yoshua ndiye alikuwa anawaweka katika urithi. Hawakuwa wanaingia katika nafasi hizo kiholela. Walikuwa wanaingia pale kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, kwa sababu wakati walikuwa wanazaliwa wale kina baba ambao ni waanzilishi wa makabila ya Israeli, wale kina mama wakiwa katika ule utungu walikuwa wanatamka yale majina, na hayo majina yalikuwa yanaambatana na urithi katika nchi ya ahadi, si kuwaweka tu kiholela. Kwa hivyo vile ambavyo jina linasema na vile ambavyo yule mama alitamka katika utungu wake, basi wakati Yoshua anakuja kuwaweka katika nchi ya ahadi, kwa njia ya uvuvio anaweka mahali pale, anaweka kila mtu ama kila kabila mahali ambapo panafaa kwa njia ya uvuvio, na kila mtu mahali pake. Na hakuna mtu ambaye angeingia mahali ambapo sio pake. Ikiwa ni wale ambao ni wafugaji wa ng'ombe, wanapatiwa mahali ambapo pana malisho. Ikiwa ni wale ambao wanafanya kazi ya ufundi na ujenzi na kila kitu, wanapatiwa mahali ambapo pana kware na kitu kama hicho. Si jambo lilikuwa linafanywa kiholela, ni jambo ambalo lilikuwa linaongozwa na Roho Mtakatifu. Na hiyo ni kusema hata Yoshua hakuwa anafanya mapenzi yake, alikuwa anafanya mapenzi ya Mungu, alikuwa chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu, alikuwa chini ya uvuvio wakati anaweka wana wa Israeli katika nafasi zao. Na tukiangalia mtu kama Paulo hapa kwa mfano, tunaweza kuona yeye kwanza alikuwa ni mtu ambaye alifundishwa sheria. Kwa hivyo alifundishwa sheria, akawa ni mtaalamu katika sheria, lakini hakuwa na ufunuo wa Yesu Kristo. Na akiwa na ujuzi wa ile sheria, kazi yake ilikuwa ni kutesa kanisa. Na siku moja wakati alikuwa akielekea Damascus ili azidi katika kazi yake ya kutesa Wakristo, akaangushwa na ile nguzo ya moto. Nguzo ya moto ikamwangusha chini, na hiyo nuru ikaanza kunena naye na kumwambia, mbona wanitesa? Na akauliza, wewe ni nani Bwana? Na nguzo ya moto ikasema, mimi ni Yesu unayetesa. Nabii anasema Paulo akiwa ni mtu ambaye amesoma Torati, akiwa ni Mwebrania, asingeweza kuita chochote Bwana. Na Biblia inasema ya kwamba ile nuru ilikuwa inaongea naye kwa lugha ya Kiebrania, na yeye alikuwa ni anaongea kwa Kiebrania pia. Kwa hivyo anasema ya kwamba lazima Paulo aliangalia akaona hii ni ile nguzo ya moto ambayo iliongoza watu wao, watu wa kina Paulo, ni kusema wana wa Israeli kule jangwani. Akasema mimi ni Yesu nayetesa. Na kutoka hapo akapatiwa maelekezo. Akaenda kwa ndugu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Anania. Huyu si yule Anania ambaye alikufa kwa kudanganya Roho Mtakatifu. Huyu ni ndugu mwingine ambaye alikuwa kule Damascus. Akaongozwa pale kwa sababu hiyo ni kawaida ya Mungu. Wakati Mungu anataka watu waingie katika ufalme ama wasaidike katika mambo ya kiroho, anawatuma kwa watu walio na Roho Mtakatifu. Ndio sababu wakati mwaminio anajazwa kwa Roho Mtakatifu, anakuwa ni mtendakazi pamoja na Kristo. Wakati Mungu anakujaza kwa Roho Mtakatifu, hakujazi kwa Roho Mtakatifu ili tu uwe unasema una Roho Mtakatifu. Anakujaza kwa Roho Mtakatifu ili uweze kuwa mtendakazi pamoja naye. Nabii anasema ya kwamba kwa kukujaza kwa Roho Mtakatifu anakupatia sehemu katika kumwendea ndugu yako ama dada yako aliyepotea kuweza kumrejesha. Kwa hivyo Paulo akaenda pale ili awekelewe mikono. Biblia inasema ya kwamba ajazwe kwa Roho Mtakatifu na aweze kuona, kwa sababu alikuwa amepigwa na upofu. Na wakati anatumwa pale, yule ndugu naye akapata ono, kwa sababu Mungu huwa anafanya kazi pande zote mbili. Ni kama katika mambo ya ndoa. Kama katika mambo ya ndoa, wale wanayuthi tulio nao katika ujumbe, kama wangekuwa wanaomba na kumngoja Mungu, hawangekuwa wanaingia katika michafuko ambayo tunashuhudia siku hizi. Tujue ya kwamba ndoa ni ufunuo kwa mfano, na si ufunuo upande mmoja, ni ufunuo pande zote mbili. Ni ufunuo pande zote mbili. Ikiwa Mungu amenenea mmoja, atanenea na mwingine. Mmoja anaweza kunenewa kwa njia hii na mwingine akanenewa kwa njia tofauti, lakini yote yatakuwa ni mawasiliano kutoka kwa Mungu. Kwa sababu haiwezi kuwa ni mawasiliano ya upande mmoja, kwa sababu hilo jambo nalo tumekuwa nalo. Watu wanasema niko na ufunuo wa ndoa, lakini inakuwa ni upande mmoja, yule mwingine hana ule ufunuo. Na huwezi kusema mwishowe ule ni ufunuo, ni maoni ya mtu. Ni maoni ya mtu ama ni hisia zake, mambo kama hayo. Sasa Mungu ameongea na Paulo na ameongea na Anania. Na wakati Anania alipata hayo mawasiliano, kaanza kumwambia Bwana, nimesikia huyu mtu yale mambo ametenda mabaya sana na kutesa watakatifu wako. Sasa Anania alikuwa na staajabu, mbona Mungu anamtuma mtu kama huyu kwangu? Na Mungu akamwambia, najua sasa sisi ama binadamu walikuwa naona Paulo tu kama mtesi wa kanisa, hapo hawakumjua kabla ya misingi ya ulimwengu. Hakuwa mtesi wa kanisa katika nia ya Mungu. Hiyo ilikuwa ni amnesia, ni jambo ambalo anapitia kwa kutokujua. Lakini kabla ya misingi ya ulimwengu alikuwa ni mtume katika nia ya Mungu. Na Mungu akamwambia Anania, Sasa fanya vile nimekuambia, kwa sababu huyu ni chombo changu kiteule, naye atapeleka habari kwa Israeli, watu wa mataifa na wafalme. Hiyo ndio ilikuwa nafasi yake, na alianza na Wayahudi, lakini baada ya muda usio mrefu wakakataa neno, akaachana na Wayahudi akaendea watu wa mataifa. Na ndio sababu anasema ya kwamba yeye ndiye mtume wa watu wa mataifa. Nasema yeye ni mtume wa watu wa mataifa. Na wakati alienda mizunguko kadhaa katika maisha yake ya umishonari, mwishowe akarudi Jerusalem na akashikwa. Aliposhikwa sasa, akaweza kupelekwa mbele ya wakuu wa nchi, wale walio na mamlaka. Anatoka kwa mmoja anaenda kwa mwingine, anatoka kwa huyo anaenda kwa mwingine. Mwishowe akasema ya kwamba angetaka kufika kwa Kaisari, ambaye alikuwa ni mfalme wa ufalme wa Kirumi, na alienda mpaka kule. Ndio sababu tukisoma kitabu cha Matendo kinamalizia na mambo ya Paulo akiwa kule Rome, na tunajua ya kwamba alikufa huko Rome ili aweze kushuhudia wafalme, na mwishowe akasema ya kwamba amemaliza kazi yake na ameshinda mbio ambazo alikuwa anakimbia, kwa sababu amemaliza kazi yake duniani. Nafasi yake ilikuwa ni hiyo. Yeye alikuwa ni mjumbe kwa watu wa mataifa, na hiyo ndio sababu unaona mpaka akirekebisha mitume wengine kama Petro wakati walikuwa kule Galatia ama mahali fulani ama Antioch, sikumbuki ni wapi, lakini anasema hayo katika kitabu cha Wagalatia. Anasema niliona hata akina Petro na Barnaba hawajiendeshi kwa njia inayofaa, na nikamkemea mbele ya watu wote, kwa sababu yeye ndiye alikuwa na ujumbe kwa watu wa mataifa peke yake, sio wale mitume wengine. Yeye ndiye alikuwa na ule ujumbe, na hiyo ilikuwa ni nafasi yake katika ufalme wa Mungu. Na wakati alimaliza kazi hiyo, basi akaondoka hapa duniani, akakatwa kichwa, lakini alikatwa kichwa wakati ambapo amemaliza kazi yake. Na haya mambo tunasoma katika Biblia hapa na pale na pale pengine, tunasoma ili yawe ni kielelezo kwetu, tujue yale Mungu anataka na maisha yetu yaweze kuwa ni kielelezo. Tukiangalia nabii siku ya leo, kwa sababu sitaki kuangalia watu wengi, hatuna muda wa kutosha, muda tulio nao ni mfupi hapa. Ukiangalia nabii kizazi hiki, wakati alitimu miaka 7, siku moja Mungu akaongea naye akamwambia, usiharibu mwili kwa njia yoyote, kwa sababu baadaye kuna kazi utamfanyia Mungu. Baadaye kuna kazi utamfanyia Mungu. Lakini wakati huo hakuambiwa kazi hiyo itakuwa ni kazi gani, kwa sababu wakati Mungu anafanya kazi yake na watoto wake, huwa anafungua mapenzi yake kwa viwango, by degrees. Huwezi kuoneshwa mambo yote wakati mmoja, mengine yangekuvunja moyo. Kama ungeonyeshwa kwamba kuna siku utapigwa risasi miguu yote miwili, utazirai, utaenda kuzimu, utaona nafsi ambazo zimepotea, hangetamani kufika pale. Kama angeambiwa ya kwamba kuna siku atakuwa akifanya kazi katika kiwanda na angevuta gas ambayo imejaa sumu, na isipokuwa ni vile aliombewa angekufa, akaombewa na mhubiri mwingine, hangetamani kupitia mambo kama hayo. Kwa hivyo hiyo ndiyo sababu Mungu hawezi kukuonesha kila kitu katika maisha yako, kwa sababu kuna mengine ya kuvunja moyo, na hata hayo ya kuvunja moyo lazima yawe katika maisha yetu. Ni sehemu ya maisha yetu na huwezi kuyaondokea. Na nabii akaambiwa kuna kazi utafanya, kwa hivyo ujitunze. Na baadaye akaokolewa, na wakati alikuwa anaanza kanisa, revival yake ya kwanza, watu wakapatikana wa kubatizwa. Na wakati anabatiza mtu mmoja wa 17, nguzo ya moto ikashuka ikanena tena na kusema kama vile Yohana alitumwa na ujumbe wa kutangulia kuja kwa kwanza kwa Bwana, unatumwa na ujumbe wa kutangulia kuja kwa pili kwa Bwana. Lakini ujumbe haukuja wakati huo. Hilo lilikuwa ni tangazo, lakini sio ule ujumbe. Kuna tofauti. Ujumbe haukuja wakati huo, lakini Mungu alitangaza, alileta announcement, lakini hakuleta ule ujumbe wakati huo. Baadaye hatusikii mambo yake sana mpaka mwaka 46 wakati alitembelewa na malaika na kupatiwa zile ishara.
Akapatiwa zile ishara ili aweze kuleta revival ama uvuvio wa uponyaji katika ulimwengu. Na watu wengi wakaona miujiza na kazi kuu za Mungu, lakini hawakuelewa maana ya hiyo sehemu ya huduma yake, ya kwamba hiyo huduma ilikuwa ni ya kumfanya aonekane, ilikuwa ni kuvuta umakini wa watu, ili watu wakivutwa wajue kuna sauti, kuna kitu Mungu anataka kusema nyuma yake, kuna sauti ya ishara. Na hiyo sauti ni ujumbe wa Malaki 4, ni mihuri 7 kufunuliwa. Hilo ndilo lilikuwa kusudi, na hayo ndiyo Mungu alikuwa anataka nabii afanye wakati alimwambia kuna kazi utafanya baadaye, ni ufunuo wa mihuri 7. Si uponyaji. Uponyaji ni kuandaa jukwaa kwa ajili ya ule ujumbe. Tuelewe jambo hilo. Na wale wengi ambao walikuwa katika hiyo sehemu ya uponyaji hawakuendelea naye, walishindwa na ujumbe, lakini walifurahia sana miujiza na uponyaji, na hata wengine wao wakaingia katika huduma zao. T.L. Osborn, Oral Roberts wakavuviwa na hiyo huduma, wakaingia katika huduma zao. Ni kama vile kwa mfano tunaweza kuona Musa wakati alitumwa na Mungu. Na unajua ndugu Branham alikuwa ni kama Musa, alikuwa ni nabii kama Musa, alikuwa ni nabii wa Kutoka, Exodus prophet kama Musa. Musa ni Kutoka kwa kwanza, ndugu Branham Kutoka kwa tatu. Ni nabii wa Kutoka, Exodus prophet. Alikuwa na ishara mbili kama Musa. Mvuto wa kwanza, kipawa katika mkono. Mvuto wa pili, kuweza kuona siri za watu. Ni kama Musa kwa kila njia. Musa alienda kule mlimani ili apatiwe sheria za Mungu, na nabii alienda kule Mount Sunset apatiwe neno la Mungu. Na kuna mambo mengi unaweza kuangalia uone alikuwa ni nabii kama Musa. Kuna wakati Musa alikosa feelings za watu, yani alianza kuvunjika moyo akasema hawa watu si kuwazaa na wakae kama hawataki neno, na nabii alifanya hivyo pia. Na akaambua umefanya kama Musa, umeanza kukosa huruma juu ya hawa watu, kwa sababu alikuwa ni nabii kama Musa. Alikuwa ni nabii kama Musa, tuweze kuelewa jambo hilo. Kwa hivyo akapatiwa hizo ishara. Na wakati alikuwa katika hiyo sehemu, Musa akiongoza wana wa Israeli wanatoka Misri waende kule katika nchi ya ahadi, kuna wakati ulifika upako ambao ulikuwa juu ya Musa ukasambazwa kwa watu wengine ili waweze kufanya kesi zile ndogo ndogo, lakini yale mama kubwa Musa akaachiwa. Na unaweza kuona upako huo uponyaji ambao ulikuwa juu ya nabii ukiendea wahubiri wengine akina Oral Roberts na akina T.L. Osborn. Lakini wale wazee 70 hao ambao walipata ule upako wa Musa hawakupata upako zaidi kuliko Musa, lakini sasa mashine zimeongezeka, machinery imeongezeka ya kufanya kazi, watu wengi zaidi, lakini hakuna mahali Biblia inaonyesha ya kwamba waliingia katika nchi ya ahadi. Inamaanisha walikuwa ni sehemu ya wale watu walikosa kuamini, na hivyo Mungu akaapa na kusema hawataingia katika nchi ya ahadi. Ingawa walikuwa katika ule upako, ingawa walikuwa na hiyo huduma, hawakuingia katika nchi ya ahadi. Na hivyo hivyo unaweza kuona siku ya leo akina T.L. Osborn, akina Oral Roberts hawakuzaliwa mara ya pili. Walikuwa na huduma kuu za uponyaji, lakini hawakuzaliwa mara ya pili. Hawakuingia katika ule mwili, ingawa walifurahia miujiza na kuwa na hiyo huduma ya uponyaji, na hiyo huduma ikawapatia umaarufu sana katika ulimwengu, lakini walishindwa kuingia katika hili neno. Ndio sababu T.L. Osborn aliambia wanawake waende wawe wahubiri, kama kuna shida atawatetea siku ya mwisho. Nafikiri tunaona jambo hilo ya kwamba nabii kazi yake hasa ilikuwa ni kuleta ufunuo wa mihuri 7, na akasema leo maandiko haya yametimia. Malaki 4, 5 na 6, Ufunuo 10:7, hiyo ndio ilikuwa kazi yake. Na anasema yeye mwenyewe, anasema katika ujumbe, anasema ile miaka nilikuwa chini ya uponyaji, nilikuwa ninajua huo sio ujumbe wangu. I knew that was not the message. Ujumbe haukuwa ni uponyaji na kupambanua mioyo ya watu, ule haukuwa ni ujumbe. Anasema ilikuwa ni miaka ya maandalizi. These were the years of preparation. Anasema ilikuwa ni miaka ya maandalizi, wala haukuwa ujumbe, kwa sababu ujumbe ni wakati alileta ufunuo wa neno. Kwa sababu anasema mwenyewe mahali pengine ya kwamba daima nabii hudhibitishwa kwa neno.
Nabii hathibitishwi kwa miujiza, maana hata mwinjilisti anaweza kufanya miujiza, anathibitishwa kwa neno. Wakati alikabidhiwa neno, mihuri saba ikafunuliwa, hilo ndilo thibitisho ya kwamba yeye ni nabii wa Mungu. That is the confirmation that this man is a prophet of God. Wakati anapatia neno la Mungu. Tuweze kuelewa jambo hilo. Na nikuonesha jambo lingine, hakuna mtu anaweza kuingia nafasi ambayo si yake, na usijaribu. Na hiyo ndio sababu nabii anasema Mungu atusaidie tuweze kupata nafasi zetu katika neno. To step into a position in the word of God. Mungu atusaidie. Mwingine akauliza, ndugu Branham, ninawezaje kujua nafasi yangu katika mwili? Akasema nafasi yako inafunuliwa na Roho Mtakatifu. Na akasema ukitaka kujua nafasi yako ni gani, ni kile ambacho ukifanya unaona kinafanikiwa. Number one, ukifanya jambo hilo unaona linafanikiwa. Number two, anasema ya kwamba Mungu anakutumia kulingana na vile amekuumba. Anasema kuna watu wanasema ni wachungaji na wamejaa wasiwasi, na anasema ni mchungaji. Anasema mchungaji si mtu aina hiyo, ni mtu imara, ni mtu solid, ni mtu thabiti, si mtu wa kuongozwa na emotions, ni mtu thabiti na ni mtu imara. Anasema mwingine anasema ni mwalimu katika huduma, yeye ni mwalimu, yuko katika huduma tano, ana huduma ya mwalimu na kazi yake ni kuchanganya watu. Akifundisha watu anachanganyikiwa zaidi. Hiyo siyo nafasi yake, hafanikiwi na hakuna mtu anasaidia. Nabii anasema nafasi yako inafunuliwa na Roho Mtakatifu, number one. Na number two, ni kitu ambacho unafanya na Mungu anakifanikisha. You prosper in the same. Hebu nikuoneshe wakati nabii alijaribu kwenda Israel, kile ambacho kilifanyika, ili ujue huwezi kuingia katika nafasi isiyo yako, ili uweze kuwa baraka kwa wengine na wewe mwenyewe uweze kufaidika, ni wakati unasalia katika nafasi yako. Sikia hapa, kuna ndugu alimwambia ndugu Branham, ukienda Israel saa hizi, kwa sababu una ile ishara ya Masihi, wana wa Israeli watakuamini. Kwa sababu Israeli, Biblia inasema Wayahudi wanatafuta ishara, Wayunani wanatafuta maarifa. The Greeks seek after wisdom, the Jews seek after science. Sasa wewe watakuamini kwa sababu na ile ishara ya Mesia kama ile Yesu alikuwa nayo kuweza kuona siri za maisha ya watu. Na ndugu moja kutoka Sweden akatuma Biblia kama milioni 1 kimbele, ili wana wa Israeli kwanza wapokee Biblia na nabii aje baadaye aweze kuleta ishara ya Mesia. Na nabii alikuwa Cairo akasema, na hii inaweza kuwa kweli ni nafasi yangu. Inaweza kuwa ni nafasi yangu. Hata Cairo ni karibu sana na Israel kwa sababu ni nchi jirani. Sasa naona kama ninaweza kwenda mahali pale. Sikia vile anasema hapa katika ujumbe, kutambua ujumbe wako na siku yako. Aya ya 209, nataka usikie vile nabii anasema. You remember me standing in Cairo to go up there when Louis Petro said, Brother Branham, if they would ever see that, they believe their prophets. Mnakumbuka nikisimama kule Cairo, huko ni Misri, na huyu ndugu anaitwa Louis Petrus, alikuwa ni wa Sweden, kasema ndugu Branham, wakiona hilo wao huamini manabii wao. Kile ambacho huyu ndugu alikuwa anamaanisha ni ile ishara ya Mesia, kwa sababu Wayahudi wanatafuta ishara. Wakiona ishara kwanza, sasa wanasikia ile sauti ambayo itakuja nyuma baada ya kuona ishara. Na nabii anasema, I said it's a good thing for me, na ni jambo nzuri kwangu. See how man is. Unaona vile mwanadamu alivyo. Na hata huyu ni nabii wa Mungu, lakini ona mawazo yake. Ni jambo nzuri, wacha niende kule Israel. Kwa sababu pia William Branham alikuwa mwanadamu, lakini alikuwa anatumiwa na Mungu. Na kuna maoni yake kama mwanadamu, na wakati mwingine maoni yake hayakuwa sahihi. But see the grace of God, lakini tazama neema ya Mungu. I said I will read this New Testament. They read it. Kasema nitasoma Agano Jipya na wakasoma. Lewi sent them over a million. Na huyu ndugu alikuwa ametuma Bible milioni 1, Biblia milioni 1 huko Kimbele. Lewi Pethrus from Sweden. They would read it coming up and down there, them Jews, not like this modern bunch of Jews, but in their homeland. And come down, he said, if this be the Messiah, Let us see him do the sign of the prophet, we will believe it. Sasa walikuwa wanasoma Biblia lakini wanangoja ishara ya Mesia. Louis Petro said, huyu ndugu akamwambia ndugu Branham, Brother Branham, there is the opportunity, there is the opportunity. Someone told me that it will be an opportunity. I got right, just right down to it. Aliambiwa na mtu fulani huyu ndugu ya kwamba nafasi iko hapa sasa ya kuendea wana wa Israeli wataamini ujumbe. Na akaona nafasi ndiyo hii. I said, Lord, here I am ready. Bwana, hapa niko tayari. Jumped on the plane, took the money and got me a ticket, stopped in Cairo. Na akaingia katika ndege, akapata ticket, akaenda mpaka Cairo. Na akasema I'm ready. Unajua huwezi kufanyia Mungu kazi. Ni Mungu anafanya kazi akikutumia wewe. Si wewe ufanyie Mungu kazi. Na huwezi kuamua ya kwamba ninaona hii kazi inafaa ifanywe kwa njia hii. Wewe huwezi kuamua na mimi siwezi kuamua. Ni Mungu anaona vile kazi yake inafaa kufanywa. The Holy Spirit said, na Roho Mtakatifu akasema, this is not your place. Hapa si mahali pako. This is not your time. Na hata si wakati wako. Get ahead of yourself. Unakimbia sana. Unakimbia sana. I thought, oh my, I come way over here. I'm going to go. Na akaanza kufikiria vile nimetoka mbali, nimekuja mpaka Cairo ili sasa niweze kuingia Israel. Na sasa Mungu anamwambia hiyo sio kazi yako. Something said, kitu kikaniambia, na unajua something hicho kinaitwa something ni Roho Mtakatifu. That's right. Stop right here. Simama hapa. Don't you go that way. Usiende huko. Turn on into India. Uende India. Abadilishe tiketi ya ndege aende India. Don't go there. Go over to India, but don't you go here. Usiingie hapa Israeli, enda kule India. Kwa sababu hiyo siyo nafasi yake, hiyo ni nafasi ya Musa na Eliya, na si saa hiyo, ni wakati ujao. Kwa sababu hata saa hizi tunajua Israeli hawajapokea ujumbe, lakini tunajua wakati watakuja kupokea ujumbe ni chini ya manabii wawili. Nabii kazi yake ilikuwa ni atuletee muhuri wa saba, upatanisho kwa biharusi, ili biharusi apatanishwe na Kristo aweze kurejea katika imani ya asili. Hilo ni jambo moja. Na Wayahudi nao wanaokolewa baada ya biharusi kunyakuliwa, wanaokolewa chini ya huduma ya Musa na Eliya, chini ya baragumu ya saba. Kwa hiyo nabii ingawa alikuwa na ishara ya Mesia, haikuwa ni kazi yake kwenda kuhubiria wana wa Israeli. Maana Israeli wamefundishwa wapokee nabii wao wa Kiebrania tu, sio mtu wa mataifa. Mtu wa mataifa akienda pale hataweza kuwashawishi, kwa sababu utaratibu wa Mungu ni kwamba wanaweza tu kusikia manabii wao wa Kiebrania. Na hiyo ndio sababu wanatumiwa Musa na Eliya. Nafikiri unaona umuhimu wa kuwa katika nafasi yako. Siku ya leo Mungu amefunua neno. Na baada ya Mungu kufunua neno, neno hili limefunua urithi wetu. Urithi wetu umefunguliwa na hili neno, mihuri saba imefunuliwa, sasa tunaweza kuona urithi wetu. Na wakati Mungu anafunua neno vile amefungua katika kizazi hiki, tunaweza kuona kizazi, tunaweza kuona tunaishi kizazi gani. Kizazi hiki tunaweza kusema mambo mengi juu ya kizazi. Kinaitwa kizazi cha punje ya ngano, kizazi cha biharusi. Kuna mengi tunaweza kusema. Ni wakati wa kunyakuliwa, ni wakati wa Efeso. Efeso ni kurudi katika urithi wetu, nchi ya ahadi. Tunaweza kusema mambo mengi juu ya hiki kizazi. Tunaweza kuona ahadi ya kizazi hiki, ahadi ya kizazi hiki. Luther alikuwa na ahadi, Wesley alikuwa na ahadi, Wapentekoste walikuwa na ahadi, na tuna ahadi katika hiki kizazi. Tunaweza kuona ahadi ya kizazi. Tunaweza kuona upako wa kizazi. Huwezi kuja hapa na upako wa watengenezaji, reformer anointing, na useme ya kwamba uko katika mapenzi ya Mungu. Na kuna watu wengi walio katika ujumbe walio na ule upako wa watengenezaji. Lakini upako siku ya leo ni upako wa kinabii, ni roho wa tai ndiye anayekuja juu ya watoto wa Mungu ili waweze kuelewa siri ya neno, waweze kuelewa siri ya ukombozi. Hayo ni mambo yamefunuliwa na ujumbe siku ya leo, na Mungu anafanya hapa mambo haya ili kusudi mwaminio aweze kuona na kuingia katika nafasi yake. Ndio sababu unasikia ujumbe unasema kutambua siku yako na ujumbe wa siku yako. Mihuri saba imefunuliwa na tunaweza kuona vizazi vyote.
Tunaweza kuona St. Martin alikuwa anasimamia nini, na Paulo na Kolumba na wale wengine, na tunaweza kuona siku yetu na tujue mapenzi ya Mungu kwa ajili ya siku yetu. Na kisha baada ya Mungu kufungua haya mambo katika hiki kizazi, sasa kuna urithi wako kama mtu binafsi. Kuna urithi wako kama mtu binafsi, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kuokolewa kwa niaba ya mwingine. Lazima kila mmoja aokolewe kama mtu binafsi. Na hiyo inamaanisha ya kwamba unaamini ujumbe, na baada ya kuamini ujumbe, kwa sababu umeitwa na ujumbe, unahesabiwa haki kana kwamba huna dhambi. Kuhesabiwa haki ni zaidi ya kusamehewa, kwa sababu ukisamehewa, kumbukumbu ya vile ulifanya ingalipo, lakini hutaadhibiwa. Lakini ukihesabiwa haki ni kusema hukufanya. Na baada ya kuhesabiwa haki, unatakaswa na neno ambalo linamwaga damu siku ya leo, na hakuna mtu anaweza kutakaswa siku ya leo nje ya ujumbe wa Malaki 4. Hakuna watu wanatakaswa katika madhehebu. Ndio sababu unaona shetani amemiminika katika madhehebu na vituko vya kila aina viko pale, kwa sababu hakuna utakaso. Na baadaye lazima uzaliwe mara ya pili. Sasa tumeshajua ya kwamba hakuna tofauti ya kujazwa na Roho na kuzaliwa mara ya pili. Mihuri saba imefunua jambo hili. Tunajua kuzaliwa mara ya pili ni kujazwa na Roho Mtakatifu. Lakini ukijazwa na Roho Mtakatifu, wewe ni mtoto wa kiroho, unahitaji kukomaa. Unahitaji kukomaa ili uweze kuwa ni mtu mzima katika hiki kizazi, tukiongea kiroho. Huo ni urithi wako kama mtu binafsi. Mahali ambapo unaweza kuangalia yale mambo nabii aliongea habari zake katika ile pyramid, ile tabia ya kiungu, uweze kuangalia na uweze kuhakikisha haya mambo sasa yamekolea ndani yako. Yamekolea ndani yako, unaweza kuona haya mambo yanaishi na yanafanya kazi, kwa sababu ni kuwa na kimo cha Yesu Kristo. Huo ni urithi wako kama mtu binafsi. Na kisha uelewe ya kwamba kila mmoja ana utumishi ama na huduma katika mwili wa Yesu Kristo. Ana huduma katika mwili wa Yesu Kristo. Na huwezi kuchukua nafasi ya mwingine. Siwezi kuchukua nafasi yako, huwezi kuchukua nafasi ya yule mwingine. Kila mmoja ana nafasi yake katika ule mwili. Na tunahitaji tuongozwe ili kila mmoja aweze kupata nafasi yake, aweze kudumu katika ile nafasi. Kama vile nimekuonesha, nabii hangefanya kazi ya Musa na Eliya, lazima angefanya kazi yake kama nabii wa kuleta ujumbe kwa biharusi wa mataifa. Lakini Musa na Eliya ni wao wataenda kwa wana wa Israeli, kwa sababu lazima kila mtu asalie katika nafasi yake, aweze kuwa ni baraka na msaada kwa wengine. Na hiyo ni shida moja, na ni shida kubwa sana katika ujumbe, wakati watu wanachukua nafasi ambazo Mungu hakuwaitia. Wanachukua nafasi ambazo si zao na hakuwaitia hizo nafasi, basi inakuwa ni kama mashindano katika ujumbe, yanakuwa ni mambo ya kimwili. Na Mungu hawezi kuonekana mahali pale na hawezi kutukuzwa kwa sababu ni watu wamejiingiza katika zile nafasi. Labda muaminiwa anaona ya kwamba nikiwania hii nafasi niingie pale ndani, labda nitaimarisha sana profile yangu miongoni mwa waaminio, nitaonekana sana, nitakuwa na sifa miongoni mwa waaminio. Sio sifa tunatafuta hapa, tunatafuta kufanya mapenzi ya Mungu. Tunatafuta kupatikana katika mapenzi ya Mungu makamilifu, sio kutafuta jina. Wakati mtu anatafuta jina, ni kumaanisha ya kwamba nia yake sio sahihi. The motive is wrong. Nia yake sio sahihi. Ikiwa mtu ni mhubiri, zamani, kama ameitwa kuwa mhubiri, hebu na adumu katika nafasi yake kama mhubiri. Kama ni deacon, adumu katika nafasi yake kama deacon, shemasi. Ikiwa mmoja ni mwombezi, intercessor, hebu asalie katika nafasi yake kama mwombezi, na wanamuziki na wale wengine. Na unaweza kuwa hauko katika haya mambo, wewe ni mke pale nyumbani, ni housewife, na Mungu anataka usalie katika hiyo nafasi ukiwa mwaminifu. Yaani ni mke wa nyumbani, amejazwa na Roho Mtakatifu. Yeye ni mwaminifu akilea watoto na akitumikia mume wake. Hiyo ni nafasi imepatiwa na Mungu. Na usione ya kwamba hiyo nafasi si ya muhimu, ni nafasi ya muhimu sana. Nabii anasema mwingine ni mkulima, na anafanya kazi ya ukulima pale akiwa anadhihirisha Kristo katika maisha yake. Watu wanaweza kuona hapa kuna nuru, na hii nuru inatoka kwa mkulima, kwa sababu ni nafasi amepatiwa na Mungu.
Amepatiwa hiyo nafasi na Mungu aweze kudumu mahali pale na aweze kuonesha nuru akiwa katika hiyo nafasi. Ni Mungu anaweka watu strategically, kila mtu anawekwa mahali pake aweze kuonesha Kristo hapo, na unaimarika ukiwa katika hiyo nafasi. You grow while you are in that position. Unaimarika ukiwa katika hiyo nafasi, ukimtukuza Mungu, ukimhudumia Mungu ukiwa katika hiyo nafasi. Na tunaweza kuona hatari ya mtu kuingia katika nafasi isiyo yake. Mfalme mmoja alikuwa anaitwa Uzia, alijaribu jambo kama hilo na iliishia vibaya sana, ingawa alikuwa amefaulu kama mfalme kule Jerusalem miaka 52, lakini mwishowe akapatwa na kiburi. Akaona ya kwamba pia yeye anaweza kufanya kazi ya kuhani. Na yeye hakuwa kuhani, hakuwa Mlawi, ameingia katika ofisi isiyo yake kwa sababu ya kiburi. Kaona ya kwamba nimepata yale mafanikio yote ambayo nilikuwa natamani, sasa ni nini kimesalia? Akaona kile kimesalia ni kufanya kazi ya kuhani. Na unajua nabii haheshimu nafasi ya mtu, anaheshimu neno lake. Nasema Mungu, nabii anasema kile Mungu anaangalia sio position yako, Mungu anaangalia neno lake. Wakati Uzia aliingia katika ofisi ambayo si yake, tunajua hukumu ya Mungu ikamwangukia na akapigwa na ukoma, na ukoma hakuwa anaishi pamoja na wale wengine, alikuwa anatenganishwa na wale wengine. Aliishia vibaya na alikuwa amefanikiwa hiyo miaka yote kwa sababu ya kuingia katika nafasi isiyo yake. Vile naye Absalom alifanya nafasi isiyo yake akaangamizwa. Kora hivyo hivyo na akina Abiram na Dathan wakaangamizwa kwa sababu ya kuchukua nafasi isiyo yao. Tulikuwa na Uza ambaye alienda kushirikia sanduku la agano. Kaona Mungu atafanywa aibu hapa, acha nishikilie sanduku la agano, na yeye si kuhani, na Mungu akamwangamiza pale. Ni hatari sana wakati mtu anaingia katika nafasi ambayo si yake, na ni baraka kubwa sana wakati unapata nafasi yako, kwa sababu unakuwa msaada hata kwa wengine. Na usijali ya kwamba ile kazi unafanya haionekani. Hatuko hapa kuonekana, tuko hapa tufanye mapenzi ya Mungu. Ikiwa wewe ni mwombezi, kuna mambo makubwa sana yatafanyika kwa sababu ya huduma yako, lakini hiyo huduma haionekani kwa sababu ni jambo ambalo unafanya kule faragani. Unaombea kanisa, unaombea shida za watu, unaombea kina ndugu na kina dada, unaombea wahudumu. Unaona mambo hayo yote, changamoto zinakuja miongoni mwetu, na wewe unapata mzigo kila wakati kuombea, na hakuna watu wanajua unafanya hivyo, lakini Mungu anajua unafanya hivyo. Hatuko hapa tuonekane na watu, tuko hapa tuweze kuwa waaminifu kwa Mungu, na Mungu anajua yale ambayo tunafanya. Kwa hivyo lazima kila mmoja apate nafasi yake, aingie katika nafasi yake na adumu katika nafasi yake. Aingie katika nafasi yake na adumu katika nafasi yake. Lakini kwa sababu ya wakati, si kwamba singeendelea na hilo jambo, ningeendelea nalo, kwa sababu hapo ndipo tunaweza kusema ya kwamba moyo wa ujumbe siku ya leo, mwaminio kupata nafasi yake, that is the heart of the message. Lakini kwa sababu ya wakati sitaweza kuendelea, lakini by and by Mungu atatusaidia, tutazidi kuangalia hilo jambo kwa njia tofauti tofauti. Ningetaka tuombe. Baba, kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tunatoa shukurani kwa sababu Bwana tunaona kila wakati unatupa mwongozo na unatuelekeza Bwana ili tuweze kujitwalia ukamilifu hatimaye kila mmoja wetu. Ninaomba utusaidie ukitumia neno lako ili tuweze kuingia ndani ya mwili wa Yesu Kristo, ndani ya urithi wetu kama watu binafsi katika hiki kizazi cha biharusi, na kila mmoja aweze kupata nafasi yake ya kumhudumia Bwana wetu Yesu Kristo. Tunajua haya mambo uliyatengeneza kabla ya misingi ya ulimwengu, lakini sasa kwa njia ya Roho Mtakatifu tunahitaji kutambua nafasi zetu ili tuweze kuingia pale na kuthibitisha hivyo ndivyo ulituwaza kabla ya misingi ya ulimwengu, na ili tuweze kuwa ni manukato mbele yako Bwana, watu ambao wanaishi maisha ambayo yanakupendeza. Tusaidie kila mmoja wetu, tunyooshe mahali ambapo tumepotoka, tusamehe dhambi zetu Bwana, tuinue kiroho. Haribu kazi ya shetani dhidi ya maisha yetu na mipango ya kuzimu yote uweze kuiangamiza kwa jina la Yesu Kristo. Baba yetu, shida za kiroho unazijua, basi shughulikia shida za kila mmoja wetu. Na ninaombea wale ambao ni wagonjwa katika miili, uweze kuguza miili yao na kuweza kuondoa maradhi yote. Ninaomba ya kwamba uweze kusikia dua yetu kwa jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina.